Secrets of Heaven. Read understand.
Na siku utakufa, hakikisha unaachia watoto wako jina. Angalia, batoto ya mutu mwenye iko na jina ya mkubwa abakufaki, habashindwaki. Kwenye bangi bafunga, mlango unafungukaka kwa sababu ya ile jina. Nilipata example, mtoto mmoja Mobutu walimfunga kuboda asivuke, lakini sawa alisoma carte, wakamwangalia kumacho, wakasema hii jina we ulikamataka? Aseno sema famille. Wakamfungulia mlango haraka. Hakupita juu anayua sema, na alipita juu iko na jina, jina ya Baba. Na Yesu anasema lolote mtakalo omba kwa jina langu. Niulizie ndugu yako, uko na jina kuachia watoto? Mbele Mungu akupatie ba héritier, anakupatia kwanza héritage. Okay, tuelewane vizuri. Mbele Mungu akupatie ba héritier, anakupatiaka nini? Héritage. Mbele Mungu apatie Abraham Isaac, alimpatia kwanza jina. Mnakumbuka vizuri? Akamwambia vizuri, nita nenepesha jina lao. Je rendrai ton nom. Pourquoi Mungu aanze kufanya jina ikuwe kabambi? Mungu ananiconfirme. Siwezi mpatia Isaac na yakuwa na jina ya kabambi yenye Isaac anaweza rizi kesho. Na iko neema kukuwa na mtu mwenye iko na jina. Kote kunaweza pita wanakupokea kujina ya ule mtu.
Secrets of Heaven. Read understand.
Et la troisième des choses, un père laisse les rêves comme héritage. Baba anaachaka ndoto. Nani kwa hapa? Nifungue kitu pale. Quatre personnes isogee. Baba wote anapaswa kuwa na nini? Na ndoto. Baba wote lazima kuwe na, parce que Bible iko na mpande hapa, niwapatie mfano. Parce que Bible iko nasema na wazee watalota. Maana mtu akishakuwa baba ni vieillard. Na kila vieillard anapaswa acha ndoto kwa watoto wake. Kuko wenye hautafanyaka muhuduma hata unajazwa kaye kama havikufanyikaka na babako wa kiroho. Na kuko wenye hautatafutaka muhuduma hata haukuomba, kama tu baba yako wa kiroho alifanyaka vile vitu na Mungu, bitakufataka tu kwa sababu ni vitu ya mufamie. Eske mshona mustiki ya kabambi? Ni problème ya mustiki? Ni famille. Eske ushakutana na tembo ya kugonda? Tembo hata haikule, ni problème ya nini? Ya famille. Maana kwa watu wengine hata aingie mu prière, baba unifanye mkubwa. Mungu anasema hapa, kukuwa mkubwa ni kuzaliwa na mkubwa. Iko impossible uingie mu prière juu kuwa américain. C'est impossible. Tunaya huko murega wa Lundukulu, hata utuambie hapa, oh tangia saa hii mimi naingia mu maombi, mimi nakuwa Americain. No. Weye wende uzaliwe wapi? Amerika. Na kama hautazaliwa Amerika, wende utafute nationalité américaine. Na ukiipata, toka tunasema tumbo ni américain mais quand même njo bisimwa. Parce que hakuzaliwa na ba américain. Sona problème ba français kuna cheza ma équipe ya France ba noir africain. Bote unacheza kule, bote. Pale ba Mbappé, ba nani tunasikiaka ba kwanza N'Golo Kanté kwa sababu ni Mureka. Ba Benzema, siku mwingine Giroud kama ndio Giroud ni mzungu meko sana ni mushi. Basi ni ma Giroud ile kuma vita machiruza. Bote ni ba noir. Bakifanya victoire direct wanasema ni ba français. Mais bakipigwa bana baita ba nègre. Sasa kwanza Mbappé usini nègre tu wa Cameroon. Mbappé haiko kitu. C'est-à-dire hauwezi kana damu yako.
Hata unatashi bandula mu Jehovah Nissi, unasema hivi nishakuwa mhubiri wa mkubwa, hivi nishakuwa mwimbaji, mimi natoka kwenye utaendaka, empreinte ya damu yako itaonekana. Kuko tu siku yenye itakureklamaka. Sasa angalia example. Huyu njo Josue, sema Josue. Anasema jua isimame na mwezi isimame pale Gabao, na inasimama. Est-ce que ni prophète? Tuulizane bien parce que Bible kwa maandiko nasema kuna mambo hamwezi fanya bila kufunga na kuomba. Est-ce que Josue alifungaka na kuomba? Balikuwa tu muvita. Josue haiko apôtre, Josue haiko prophète, Josue hana upako ya kuniambia aseme oh c'est un oint et puis c'est un homme fort. Non, c'est un guerrier, un vaillant, un soldat simple, un général. Josue hakuna hata épître moya wala prophétie ya Josue mbiblia yenye na anaandika sasa nawaandikia ndugu zetu wa Goma. Hakuna hata moya. Ni soda, mais vita inainuka, anadéclarer, anasema jua isimame na mwezi isimame. Okay, tujiulize hivi, pourquoi tu asiseme busiku isiingie? Mais mu langage yake anasema jua isimame na mwezi isimame, na Biblia inasema na vikasimama. Maana giza ikabakia mbali, busiku ikashindwa. Njo tu wa kwanza mwenye alicréaka retard mprogramme ya Mungu. Na mbele Josue haifanya, hakuna maisha ifanya, na nyuma ya Josue hakuna maisha kaifanya. Maintenant tunajiuliza sasa hivi, huyu Josue anatosha hii pouvoir wapi? Tunaingia déjà mwa hii enseignement kama rêve ni héritage yenye père anachiaka ba fils, parce que Josué ni fils de Nun na Nun ni fils wa Efraim na Efraim ni fils wa Joseph. Or mundoto ya Joseph alilotaka jua na mwezi na muinamia, manake hata mjukuu wake anasema jua isimame na mwezi itasimama juu ni vya jamaa. Yokia voisin mwambie ni vya famille. Jua isimame, unjo anaisimamisha. Josué fils de qui? De Nun. Nun fils de qui? Ephraim. Ephraim fils de qui? Qui a rêvé sur le soleil et la lune? C'est Joseph. Tate kunjo mwenye alilota jua na mwezi binamuinamia. Manake aka katika mjukuluzi aka. Oh my God. Juu ya hii neno nitangaze. Milima ushakaenda hako, sadaka yenye ushatoa, maombi yenye ushafanya, machozi ushalia, hata quatrième génération yako itaishi ile baraka, hata wajukuu wako wataishi ile ushuhuda. Nipe amen mara tatu zaidi ya ndugu yako. Mwangalie langage iko prophétique. Pourquoi huyu asiseme giza isikuye? Parce que mundoto ya Joseph hamuna vya giza. Muko jua na nini? Praise mighty Lord. Ambia voisin yako usinikombattre na ujue alliance ya familia yangu. Usinikombattre na ujue Mungu ashaniepushia vingapi na nitaka namna gani. Hii maombi yote yenye uko nafanya hapa, hata watoto yote utazalaka bataishi ile baraka. Ndoto zako za kujenga manyumba, ndoto zako za magari, ndoto zako za kusaidia, hata unakufa uko na sicommuniquer mu watoto wako. Usiachiake mtoto wako franga, haiko problem, mwachie kazi, mwachie akili ya kutengeneza pesa. Mena rêve za baba zinaambukiaka. Moja aseme amen. Mrudie fasi yenu. Lakini kuna mtu mwenye iko hapa. Maana ukikuwa karibu na baba, unapashwa kuwa unauliza ndoto za baba ni nini. Lakini sasa sikia, kitu kikubwa tunaona comme héritage ya baba mu Biblia ni manteau, sema koti. Mnakumbuka 2 Rois chapitre 2 verset 9 à 10? Weka pale haraka haraka uelewe kwamba kamata 10e chapitre, unasema 10e verset nasema nini?
Weka haraka na ukwe naandika. Élie dit, tu demandes une chose difficile, mais si tu me vois pendant que je serai enlevé d'avec toi, cela t'arrivera. Ainsi, sinon, cela n'arrivera pas. Biko hivi banaikala deux personnes, anamwambia unanilomba kitu nguvu sana, mais ukiona saa mimi napanda utakipata, kama unione hautakipata. Juu ya nini asitoshe koti ampatie na viishie pale? Pour dire quoi, kenye nilipata mu difficulté sitakupatia kum facilité. Il faut ujue kama na wewe utachubuka. Na kitu ya pili ni nini? Ukiona saa mimi napanda utakipata. Mais ukishindwa kuona hautakipata. Tourbillon inakuya michanga mumacho. Condition ni kufanya nini? Ni kuona sasa. Macho itoboke tu, lakini afanye nini? Aone. Na Biblia yangu inasema Eli anaanza panda, mais macho ya Élisée ilikuwa juu. Michanga inatobola, lakini Élisée macho iko juu. Mpaka Eli nakasa hata bana imanaka koti. Huyu mwanateseka hivi, acha nimwachie. La même question, jiulize, pourquoi Yesu asipatie mitume Roho Mtakatifu na ngali chini? Na anasema mniache niende, nikienda Roho atakuja. Stabi mwenye iko chini hawezi pana vitu vya yulu. Mais mtu mwenye iko yulu ndio anapanaka vitu vya juu. Kupana nisha comprendre haiko kukuwa na pesa. Mais kupana ni kupanda tu niveau. Ukipanda tu niveau ya juu utakuwa unapanda bila kuhesabia. Kwa tafsiri nyingine ya chini, iko nguvu sana mtu mbaya aitike kupanda yako. Iko nguvu.
Secrets of Heaven. Read understand.
Rafiki mzuri hajulikanake mushida. Cela est faux, archi faux. Mushida kila mtu anaweza kuwa hypocrite. Ayonako kilio kuna kila mtu mwakuyue. Kila mtu anasikiliaka maiti huruma. Rafiki mzuri ni mwenye anaweza vumilia kuona kwenye unaanza barikiwa. Anavumilia kuona kwenye kibali yako inapanda. Na angalia, mtu mubaya anaweza supporter magumu yako, mais elevation yako hawezi. Ile hamtaijua leo, siku utakuwa élevé utaijua. Banaweza kutapa juu hauna mwanzo na hauna chochote, na ukisha inuka, elevation yote ya nguvu inatoshaka watu wabaya karibu yako. Batu babaya wasa, kuna aisha gusa dawa bongo, tunamuyua, tulikuwaka naye. Kuko mtu mataanza kuchukia, alitaka ifundisha Beni, banafukuza Isake. Isake haiko sorcier, Isake haiko magicien, mais parce que c'était un homme le plus fort, plus que tout le monde. Juu Mungu alimuinua sana, bakamfukuza. Ukiona mtu unamwambia habari ya kuendelea yako na achange sura, anafurahi, maana yake anakupendaka. Koko tu mtu mwanaambiaka njoo vile nilipata fiancé, tuone kwa photo. Anaona sasa, aha. Fiancé yako na kinywa sasa kibonde. Déjà u comprendre kama njoo adui wa maisha yangu huyu mwenye hana furaha ya elevation yangu. Mwenye alikupendaka anapendaka taha huko naye ukwe naendelea usiku na mchana. Ndio maana Eli aliambia Élisée, ukiona saa mimi napanda ndakuachia koti. Kwa tafsiri nyingine, koti ya Eli haiko kumigongo ya Eli, mais koti yenye atapatia Élisée iko mu elevation ya Élisée. Il y a quelqu'un qui m'a demandé, oh papa, tunasikia yako unapatia wa pasteur gari mkanisa, unauzia watu gari. Ah, bado wengine wa pasteur hawapanaki magari. Atapanda na ana. Mtu akipanda mu domaine fulani anaachiaka mwenye iko chini kwa sababu yeye anapanda. Est-ce que tunaelewana vizuri? Sasa kwa ufunuo ni kusema vumilia elevation ya père ili ya kuachie kitakusaidia wewe. Ndio kia ndugu yangu mwambie acha baba apande. Akipanda atakuachia. Oh, vraiment hatapanda yeye peke, utapanda naye. Utaenda wapi?
Wewe bakia na koti. Okay, ile mnielewe, mtanielewa ingine. Mtumbu ya samaki kwenye Jonas alikuwa. Est-ce que Jonas alikuwa anakula chakula ya samaki? Parce que pendant 3 jours baleine faut ikule. Est-ce que sanye baleine iko nakula na alikuwa anasema usiniime? Jonas hana besoin ya chakula ya samaki, mais iko na besoin ile chakula yenye samaki itakula ipatie samaki force ya kumdéposer ku destinée yake. Oh my God. Est-ce que unanielewa pale? Oh, na mie tuko tunakabula sadaka. No, ni chakula ya samaki. Bo ile hawezi sikia, ile ni ya ile ça c'est pour les grands. Ile niitie chini, nikupatie ingine. Wakati yeye Rebeka anapatia mangamia kukunywa maji. Mangamia inakunywa inakunywa. Rebeka aliwaza iko napoteza wakati, kumbe ile mai ngamia iko nakunywa ni essence yenye tapeleka Rebeka kwenye Isake iko. Rebeka kwenda kugari, aliendaka yule ya nini? Yule ya ngamia. Watumishi wa Mungu wanaposhiba wanapata nguvu ya kupeleka kwenye Mungu alitakaka ufike. Kama hayakuwa wakati ya wewe kukula, ikala kwanza chini, ache wa kukula akule. Bona Yesu ana exagéré. Ni exagéré au niachie pale? Ana exagéré, anasema hivi, adui yangu ni ule ambaye ndatia naye mkono kusahani, ule mwenye ndakulia naye na ye na Yuda bakaweka. Petro akasema njoo huyu. Usikuli yake kwenye baba yako iko na kulia, utamtoa. Bo, acha niingie mafasirio. Kuko mtu mkanisa anatoaka anapatia Mungu $1000, $2000. Kisha unakalkula sasa, najifanya urafiki ya huyu. Ule mlifanyaka urafiki ya vile ya ule. Njoo anapelekaka maneno mbaya ya baba kwa ule. Sio kama nasema bongo. Bo, acha niache ile. Pourquoi Ribe analainiwa? Parce que Ribe analala na bibi ya nani? Ya baba yake. Ambia ndugu yako, bakikupeleka kwa mwingine iko na kulia, usipende na wewe ukulie pale. Ça c'est pour les grands. Ile ni akili ya watu. Ukitaka uishi vizuri na mtu, ujue kenye anapendaka, mwachie acho. Naongea mungazi ya kiroho. Ukiona mtu mwenye furaha yake kuendelea yako, anaweza kuua. Okay, ile mtu aielewa. Eske niko na mwalimu uko naongea? Mwalimu uko naongea? Okay, acha nikupatie mfano. Kila siku walikuwa wanatukana Yesu, Beelzebul, kahaba, magicien. Mnipatie defense ya Yuda. Ilikuwa kanini? Banamtukana Yuda iko kimya. Siku wanampagala parfum ya bei. Njoo Yuda sasa anasema sasa, ha, batumishi ya tumbo. Ayo mtu anatika parfum ya hivyo mpagali ya. Hii parfum tungiuzisha hayo. Sasa ase tuuzie tupatie maskini. Yuda sasa anatukanaka Yesu. Mbona usemake? Sasa Yesu ndiko nasikia elengi elengi. Njoo unaanza ongea. Tok mtu mubaya apendaki uendelee. Ambia ndugu yako kama hautavumiliaka baraka yangu unaweza niua. Unajua sasa unampatia ma information. Rafiki ken kuonesha nyumba yenye niko najenga, anafika. Hata apprécier la première des choses c'est aha. Basi Mungu asifiwe kukukumbuka. Mais est-ce que isima ni ya hima? Est-ce que hii ni ya hima hii mko najenga? Tena anaangalia sasa, lakini sasa sawa tanzaa mbola manyumba hii yako haita ikalaka. Hii iko mbara. Unaona voisin. Siku moja mtu mwana nabarikiwa gari ya mzuri sana ya bei. Tulikuwa na mtu mmoja soi disant rafiki, kumbe ni adui. Kuona tu ile gari anaichungulia ndani sasa. Kanyi mnatumikia Mungu gani? Ase washa kwa matala. Mimi nawasha matala sasa, kinyota haiwaki. Kugari ya kabambi, yeye anaona tu nini?
Nika comprendre déjà que huyu oni foutron. Donc mi sina besoin ya mtu akusikilie huruma soko na magumu. Niko na besoin mtu avumilie baraka. Kinatesaka adui yako sana, haiko magumu yako. Adui akisikia uko magumu, anafanya nini? Meke kinamtesaka sana ni wakati Mungu anaanza kuinua, anaona kama mahubiri yako, nyimbo yako ku YouTube inavuma, anakuona mbarabara, mariage yako inavuma, entreprise yako inaendelea. Ndio maana usionake oh, adui alinitukana utukana, umjibie. Hapana. Adui kukutukana manake alishawaza sana. La seule consolation il faut akutukane juu alali. Kama bwana ni maskini sana, faso ya kuchunga ndoa yake ni kuambia tu bibi yake usifatane na hii magari. Anaambia bibi yake hivi, hii mahoteli yuko najenga ni mayai ngapi? Kutupa tu mulaki. Memie juu uaminifu wangu kwa Bwana nakataa itupa. Hata kuitia moyo hauna kitu. Mtu wote mwenye utakuwa naona unabarikiwa na iko nasema ule mtu ni mtu mzuri, ule mtu, surtout nous les Congolais. Pourquoi tunadutaka na watu Mungu akisha wainua? Pourquoi? Il y a des gens qui ont vécu nos souffrances. Cette église, ce n'est pas une nouvelle église, ça c'est une ancienne église. Tunatoka mbali, tuliteseka sana. Tulikuwa hatuna viatu kumigulu na hatukuacha maombi. Sasa leo hii kama mtu anaanza kula kadogo na tumbo inaanza onekana mtriko, njoo kuna nyota mwenzako sasa, ha, tumbo inakuya. Acha ikuye. Wewe batumishi ya tumbo, nani wa mgongo? Nani wa mgongo tumwachie kanisa? Eh? Nani wa mgongo? Eske mmoja tunatumikiaka hawezi lipa? Oh, hapa waishagusa dawa tu. Hapa tuwaone sawa. Sasa unakufuru Mungu mwenye iko na tuinua. Tangu kuzaliwa mimi siingia kwa nyumba mfumo. Siagusaka na sitaigusaka. Nagusaka Bible maisha yangu yote. Mulimwengu ya wavivu kila shujaa ni mlozi. Ndio maana hata utukaniwe kidogo sikosaki. Unaya kutukaniwa na unasikia stress ni nini? Ni juu hauna franga. Mais hata utukaniwe kama uko tu na franga. Mbona fikiri matusi yote sekete anasikiaka? Sasa tunatukana antia akili anaambia Denise choma ingine. Kitu yenye iko na kuua ni crise. Nani iko na amen zaidi ya ndugu yake pale? Sikia nikupe vitu utasaidiwa. Sai anapata manteau ule Élisée, nini yenye alifungula nayo Jordan au Jourdain kwa Kifaransa? Silikuwa manteau. Pa anaenda na anasema où est le Dieu de mon père? Mungu wa baba yangu iko wapi? Baba gani mweko na tapa? Baba mwenye alichinja manabii wa Bali 850 personnes. Ilikuwa 400 na 450 ya Asher. Bote akachanga, akachinja. Sasa mwa ile quartier ulalamike Mungu wa wangu Elia. Sasa mwenye alituyaka, yeye anasema morokali ba uyaka ile ni yenu. Mais pour moi c'est un père. Mungu wa baba iko wapi? Inafunguka ile Jourdain, Élisée anavuka. Nyi basoma Biblia. Wapi kwenye Élisée alisahawaka koti yake jusqu'à sa vieillesse? Wapi? Parce que alijuaka hii manteau c'est mon héritage. Mais angalia Paul. Yesu anamtokea munjia ya Damaski. Banamuita Paul. Habari yake mrefu, sina muda, ndakuwa naihubiri mu culte ya ndaanza Acte des Apôtres dimanche mu troisième culte mule mu école. Tasoma kila chapitre mtu aelewe vizuri. Paul anaingia ku ministère, mwenye anambatiza ni Anani. Anatoka pale anaenda Antioche kule Antiokia. Anafanya 13 ans ya souffrance. Et après Roho Mtakatifu anakuya anasema munitengee Barnaba na Paulo kwa kazi ya Acte 13. Paul anaanza ministère. Obstacle ya kwanza ya Paul, Anakutanana na aveugle anaitwa Bara Yesu. Iko napenda ahubiri mtu aokoke, aveugle anaanza mflatter. Paul anamwambia vile tu uko na flatter huyu mtu asiokoke, na wewe ukuwe kipofu. Na nakuwa kipofu. C'est-à-dire premier miracle ya Paul ni kufanya mtu kipofu. C'est ile soma Biblia, c'était ça son premier miracle. Anafanya mtu akuwe. Vous savez pourquoi? Parce que naye marche yake ya kwanza na Yesu, naye alianzia kunini? Kupofu. Kwenye mtu alianziaka, ndio naye kwenye anaanziaka tena. Mtu kanakuwa kipofu. Paulo anapata maproblème ministère zenye église na bafichikaka. Vous savez, dans l'église tuna watu wanafundishaka, oh, ukihubiri kanisa haitaisikia juu hauna neno, frère, kala chini. Il faut savoir le pourquoi de chaque chose. Paul anajiretrouve hana référence. Paul hana père. Mais chose grave, ye peke anakuwa père. Anakamata Timothée, anakamata Tite, anakamata Tikiko, analundika watoto ba kila aina. Mbale watoto analokota Alexandre le forgeron, analokota Alexandre. Mbale watoto tu anakamata Crescent. Aba habakie kwa Paul parce que Paul iko fort, mais bale ba Crescent balikia kwa Paul parce que franga ilikuwa inaingia. C'était un homme d'impact. Paul akihubiri Makedonie, lare inaingia bote nyuma ya mgongo. Bengine wanakia kwa Paul parce que témoignage yake ilikuwa juu. Sasa bakayala, Paulo akaanza sema watoto katika imani, ndugu zangu, kumbe ni mbwa mwitu ambao wataumaliza kesho. Na hapa njoo kwenye message yangu iko. Inafika wakati wanakamata Paul, banamchafulia ushuhuda. Paul alikuwa na magonjwa tatu. Magonjwa ya kwanza ya Paul watu wanaijua. Paul alikuwa kipofu, hakuwa anaona vizuri. Macho yake ilikuwa na giza. Na pale ndio mtaelewa kwamba ile maépîtres yote Paulo mnasema aliandika, Paulo hakuandika épîtres zote. Kila épître iko na malikuwa anaiandika. Sa épître ya Romain haiko Paulo aliandika, ni épître yake alikuwa anasema banaandika. Sasa wewe unasema oh, nyaraka za Paul. No, kwa garçon kama Tertius alikuwa anaandika, secrétaire wa Paul. Na kwenye anaandika alikuwa anaandika na écriture kwa herufi kubwa. Mnakumbuka lendo ubiri Galati na Paulo ni kipofu, macho haione vizuri. Fasi mwana anasoma mwa Galatia sura 4 anasema ninyi wa Galatia nani aliwaloga? Sura 3 mstari wa kwanza. Sura 4 anasema hivi, nilipokuja kwenu kwa ajili ya upendo, mlitaka hata kuniongolea macho yenu munipatie nayo. Parce que depuis yenye alipataka upofu njia ya Damaski ilifungukaka, lakini giza ikabakia macho. Iliomba mtu mwa karibu yake mwatakuwa na mjali. Ya pili alikuwa na ile nyonjo, ile boss, na haikuponaka. Meya anafufulaka watu wanafufuka, akiomba Mungu anamwambia neema yangu ya kutosha. Ya tatu alikuwa anaanguka magonjwa kila siku. Ule Paul mnasikia. Na injo ilifanya Luka amsogelee. Luka alikuwa daktari. Sasa wanakamata Paul banamtia mprison pale Philippe. Crescent akaambia wenzake hakuna kitu hapa. Ndio tunatafuta hapa habiko. Crescent akaenda. Tite ule mnatapaka. Tite naye akaenda. Aseme ule Alexandre kazi yake ilikuwa nini? Anatembeaka na Paul, mais kazi yake ni kujiopposer ku kila parole yenye Paul anasemaka. Donc Paul yuko na prêcher, mais yuko naingia magroupe. Bongo. Shinjo tunamuyua. Shinjo atuachanake naye. Paulo tu akisema hapa, njoo vile tunataka sadaka ya kazi fulani, sema bongo atazikula. Shinjo tuko naye. Et puis mabaya yote yataiongea juu aiconfirme après culte, il faut akwe tena karibu na Paul. Njoo ambia watu kusema bibi na baambiaka haiko kila moyo karibu yako nyuma nakupenda. Défenseur na atakaba na kuwapa moya, mais kila mtu kuna role yake ya kucheza. Njoo maandiko nasema ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja. Kwa tunaweza kuwa pamoja lakini haiko Bote bakaenda. Mais sasa Paulo akaanza regretter, aseme Luc seul est avec moi. Mungu akufanya Luc. Unajua usishuhudiake mtu mwenye uyakwaza. Usishuhudiake mtu mwenye yaona udhaifu yako. Usishuhudiake mtu mwenye ajue kwenye ulizaliwa. Usishuhudiake mtu mwenye ajue kwenye unashindwaka. Unaona Yesu anakamata mitume, twende kumilima mitume yote. No, alikuwa anakamata Petro, Yohana. Pourquoi asikamate yote? Petro, Yohana, Yakobo walikuwa wanaona kwenye Yesu anaanguka trois fois. Anaanguka mara ya kwanza chini, mara ya pili chini, ya tatu sana toka, banamuita maître. Petro, Yohana, Yakobo baliona kwenye mizimu mbili ya Ancien Testament inafata Yesu kumilima. Banamuita kwanza Freemason, kisha muone Musa na Elia na kwa mtasema nini? Benye anasemaka usipelekake kila mtu mu dimension yenye iko élevée na hauko sûr na état d'âme yake na révélation yenye iko nayo vis-à-vis na wewe. Mwenye iko na mainformation juu yako akisikia ingine mainformation na kuacha. Mais mwenye iko na révélation juu yako hakuna mtu mwanaweza mtosha karibu yako. Parce que la révélation, c'est quand Dieu lui-même parle. Mtu mmoja iko hapa aseme amen. Nitege masikio vizuri. Aseme mule mu prison wote wakishamwacha. Njoo anaanza sema sasa, quand tu viendras, apporte-moi les manteaux que j'ai laissés à Troa chez Carpus. Oh, Paul, pourquoi unaacha manteau? Pourquoi unaacha manteau? C'était une saison très froide, baridi ilikuwa nyingi. Njoo anasema sasa, mtakuya muniletee ile koti niliacha. Metulizane hivi. Est-ce que Eli aliachaka Élisée aliachaka manteau yake? Aliachaka? Paul anaiacha pourquoi? Parce que Paul hana baba, hana référence, hana kwenye alitokaka. Montre-moi le père spirituel de Paul. Mukila kitu iko nasema walimu ni wengi, lakini baba ni umoja. La question ya kumposer baba na weye, baba yako
Secrets of Heaven. Read understand.
Iko mikoshi sana mtu akuwe baba na yeye hana nani? Yesu iko na jitapa. Hata mnafanya vita nyumbani kwa baba kuna makao mengi. Wakati uko na baba unakuwa na fier, unaona tu kama j'ai un père. Manteau yenye angalia kitu yenye kuya huku destin. Hii ni exemple. Mimi nakuya, mimi naambia destin, unakamata hii iPad ni yako. Tuko pamoja? Je te donne ça comme un héritage, destin. Il faut y protéger. Je vous assure. Hata achaka hii. Tuko pamoja? Menya najiuzia ye peki. Hata iuzishe, hata kipotea anasema si ni franga zangu. Eh? Menye alipewa na mtu mwingine lazima afanye nini? Sa tellement que Paul hakuna mwalumpatia manteau. Ni yake, manteau ni yake. Ibakie kule kwa itabakia, hakuna problème. Mais kama ni héritage, Paul hangi ya chaka. Ni mfano. Geukia ya kumwambia usisahau kitu yenye mtu mwingine anakupatia. Maintenant, il y a cinq choses yenye tunakutana hapa, ma valeur za père spirituel au kutembea nayo. Valeur ya kwanza ya nguvu uandike mkichwa yako, kote kwenye baba yako wa kiroho alishakafika, uko na facilité ya kupafika kote. Et puis uko na utakiaka na adresse, uko na facilité. Siseme tu sur le plan physique ou charnel, sur tous les plans. Manake kama baba yako wa kiroho Aisha, sona wewe unaweza omba, unaenda mtu mmoja mpanga ubiri kanisa c'est pas zamani, akaingia mu 3 jours sec.
Hayahubiri hata siku moja. Akaanza prière, Seigneur, utilise-moi comme apôtre Gabriel. Baba ni mufanane. Fuka kwa madhabahu, kakaratasi kanapotea. Njoo anaangalia watu. Watu wanaanza cheka, anatomboka. Mko nacheka. Mnaanza mkanisa ni mamiza. Ona macho. Watu wanacheka. Njoo anasema, munisomee Mathayo sura 2. Banasoma. Sawa, anasoma, anasema, njoo ile. Muitafsiri sasa na buyuai yenu. Anaikala, sana ikala. Anafika mbiro banamwambia, pourquoi ulikuia vile ase migulu ilikuwa na mpaka nikashindwa ndaanzia. Mwingine anaanza ubiri, mwenye alituambia ni Pastor Mwamfi Injili. Anaanza ubiri aseme, anahubiri juu ya Daniel. Mais hayapana hata verset moja. Pantu kumasaba Daniel, Daniel. Simba zinamuona. Simba zinasema hatukulake tena. Jo, kisha wanamwambia, ni mkitabu gani? Asema kitabu ya Simba. Kitabu ya Simba. Kitabu ya Simba haiko Biblia. Mwingine yuko anatuhubiri anasema mtasoma wa Korinto wa 6. Korinto wa 6. Tunaambia haiko, ase niliona mule. Wa Korinto wa 6 nasema kimbieni zinaa. Ah, jo tukamwambia ni wa Korinto wa kwanza sura 6. Sasa njoo pale. Mwingine kuna pressure Bukavu, anahubiri anahubiri. Kisha anambia sasa, nani njoo aliingia mtumbu ya samaki tena? Nani? Mtumbu ya samaki. Mary mwaka mdanganya ase Lucas, Luka. Luka. Hii yote ni ma erreur mu ministère parce que hauna référence. Maintenant, unaweza omba 7 jours sec, 40 jours juu ubiri na hautapata révélation. Mais ukisikia kwenye père aliongea, kwenye aliishiaka, njo kwenye utaanziaka. Lorsque vous avez un père, manake uko na repère na uko na référence. Yesu anasema sitawaambia kingine isipokuwa kenye Baba alinituma niseme. Ukiona mtu mwenye hana baba, hana vya kusema. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake pale? Ambia ndugu yako kwenye baba alishafika, uko na facility ya kupafika. Nani iko d'accord na mimi? Ambia ndugu yako mwalimu ataongea. Eske Petro alitembeaka yule ya mai na Yesu ayatembea? Sana tembea ya kwanza, ya pili, anamuona, njoo akasema kama ni wewe niruhusu nikui. Kama ni wewe niruhusu nikui. Kama meme Petro iko na connaissance. Kama ni wewe niruhusu, manake kama ni wewe natasema Musa alifungua bahari ya Shamu, Joshua akafungula Yordani, Elia alifungula Yordani, Elisha naye akafungula Yordani. Na wewe njoo baba kwangu, kama ni wewe niruhusu. Kama wale walifanya mambo yenye baba zao walifanya, manake na mie na angalia, usiku wake intimide na dimension ya père parce que ni portion yako. Kama ni wewe, nani kuna meno zaidi ya mwenzake? Si ton père est fort, tu seras aussi fort. Mais acha ni compliqué leo. Ce que j'aime dans la paternité, c'est quoi? Un père spirituel ne laisse jamais les faiblesses dans les fils. Hata baba wa kiroho alikuwa na visirani na mapepo magumu, faiblesse ya baba wa kiroho hayaingiaka mfisi wa kiroho. Parce que problème ya faiblesse ni caractère, haiko héritage. Nifungue mafunuo nielewe. Aseme usiache kuchochea karama ulioipokea ulipowekewa nini? Mwale wazee hamna faiblesse? Mlikuwa faiblesse. Iliwaingia? Okay, Moise alikuwa colérique sana, akaweka mikono kwa Joshua. Roho ya akili ikaingia ndani ya nani? Ya Joshua. Est-ce que Josué mlikuwa colère? Hamkuwa colère. Amini kwamba hakuna faiblesse moya yenye itaingiaka ndani yako, mais ni force itaingiaka ndani yako. Parce que un père donne la force kwa watoto wake. Nani iko na amen mara tatu zaidi ya kawaida? Kaa chini nikwambie. Kwenye baba alishafika unaweza. Leo kia naambia sasa apostle niko na besoin kwenda Kolwezi. Si mlango iko wazi.
Ukiniambia una besoin kwenda Tanzania, si mlango uko wazi. Ukiniambia kuna besoin kwenda Nairobi, si mlango uko wazi. Ukiniambia kuna besoin kwenda Etats-Unis, mimi niko na milango mpaka Ondofia. Wewe unajua Ondofia? Wewe unajua Bilobilo? Wewe unajua Kilongote? Unajua Lundukulu? Zile ni majina za Biblia. Unaya Malembe? Unasikiaka? Ni makartia kutoka kwa Lazaro. Unapanda yulu. Uona ya mtoto. Simba kule kote anajulikana. Sasa usitafutake kenye baba yako alishakuwa nacho. Albert asimama. Unatoka wapi? Unatoka Misisi. Sogea hapa. Si alienda ubiri Misisi. Tuambiane kweli yenye mjuju wake. Ulienda ubiri Misisi kwa jina la nani?
Kwa jina ya Baba.
Baba nani?
Baba Mtume Gabriel Tikiko.
Sikuko Yesu. Sinjo jo jina kubwa tuko nayo. Mejua mpokee, walimpokea kwa jina la Yesu. Oh, kukumbe nyia mko brand. Juba kupokee frère kwa jina la Yesu. Si jina la baba hapa mwenye iko hapa na triko ya mweupe. Eh? Et puis ils m'ont appelé que tunapokea mtoto wako kwa jina la jina ya Yesu inaweza kuwa pale, me kama hauna baba utabakia nao magoti. Parce que Yesu ndio kwanza kurespecter paternité. Kwa jina la baba huu kiana anashangaza watu Misisi na parole. Anaenda sijui wapi. Kule kwa anaingia kwa jina langu juu atangaza jina la Yesu. Est-ce que tuko pamoja? Me jina yangu ndio porte ya kumpokea. Hapokelewi kwa heshima yake. Anapokelewa kwa heshima ya nani? Ya. Pesi na utaenda mbali. Kala pale. Umwana nita alikuwa anahubiri France. Hata mwanzo wa hii seminaire. Banampokea mu église France, anasema ni mtoto wangu. Pasteur ananipigia simu, apôtre, kuko fisi wako mweko na hubiri hapa, tunampokea bien sana. Eh? Atujue kama ni mtoto wako. Ah! Mimi nasema kweli. Ni nani? Anaambia jina. Ili majina mimi naiangalia mkichwa. Siaisikiaka hata. Naambia mzee pardon ndakurappeler na kata. 2 minutes kupita, ule pasteur ananiita. Papa, itika tu. Niko mtoto wako moliza lako YouTube. Eh? Baba, ukinikosea papa, hii furaha yote nishapata hapa, ndafeze baba, itika papa, na nishajita poste no ya minjo tikiko huku. Mimi naambia uko wapi? Oni nitokeaka Lubumbashi njo niko huku. Mimi sikujua si baba, unanijua, unanijua. Itika. Ni mzali yako YouTube ndo. Maternité yako YouTube. Sasa pastor akiwa niita nyuma, mimi naambia okay. Kisha kuitika na shida, kisha ukatala anashinda. Mena mimi nasema bongo ya akili. Mimi naambia mpokee mtumishi wa Mungu. Unaona ile kitu eh? Hamuna bongo na hamuna kweli. Mumpokee tu mtumishi wa Bwana na msaidie. Nashindwa niseme namna gani? Me sasa usiku anakia niita, oh papa, naanza kutumia na cha kumi. Unaona, oh, kukosa baba wa kiroho ni ukufa maisha. Mnasikia Mukwege, mnasikia Daktari Mukwege. Muba daktari ya huku kwetu kote mwaiko na impact sa Mukwege iko. Prix Nobel. Baliniita niende ubiri Mozambique, akatukaenda naye pamoja mpaka Swaziland. Biblia yangu alikuwa naibeba hivi. Nikamwambia hii jina yako inatoka wapi? Mukwege ananiambia apôtre, baba yangu njoo Mukwege. Njoo alifungula CEPAC Sayuni. Mungu akampatia promesse akamwambia jina yako we Mukwege itatembeaka dunia. Baba akakufa, jina yafika hata Goma. Kumbe sasa kiazaliwa mtoto, ile jina inazunguruka quatre coins yote ya dunia, ule Mukwege. Est-ce que unanielewa kama kwenye baba anafika unaweza pafika na wewe facilement. Mais attention kutapokelewa juu ya baba tena usichafula baba yako pale.
Secrets of Heaven. Read understand.
Mwenye iko na baba hakusaki vya kusema. Eske naeleweka? Mwenye alishiba sana akitapika haiko magonjwa. Bana comprendre tu kama tumbo itafuta ka espace. Mais mwenye akukula akitapika. Njo mhubiri mwenye haya sikia parole ayukala kumigulu ya mutu manapenda ubiri. Njo kwenye ataanzia na kwenye ataishia hautajua. Moi alipenda ubiri mu français na hayu hata. Oh, nous allons lire. Oh, les oracles. Power. Seigneur. Ok, aujourd'hui, je vais parler sur les partages. Oh Seigneur, les mots me manquent là-bas, les mots me manquent. Leo nikatuma barua nikamwandikia, kama unajua mashi, ubiri mumashi. Kama unajua Kirega, parole haina besoin ya langue, iko na besoin ya onction. Eh? Hata ubiri mumashi, kama uko na upako, nyamuzinda, batu watajazwa hapa juu nasema nyamuzinda. Mimi nakwambia alifaka hata 30 minutes iko tu natafuta mamo. Je ne sais pas quel mot je peux utiliser par là. Oh Seigneur, ça c'est quoi? La livre. La livre. Interprète anacheka anaambia, tu ris avec moi. Et puis alikuwa anasema ni licencié. Complexe. Ulisha imite tu mahubiri kwa YouTube, ndio naona kwa mhubiri. Hii neno kwa Kigiriki ni Cleopas. Oh. Dunia iko na besoin ya Cleopas. Dunia iko na besoin ya rema kutoka Bwana. Oh, kutoka Kilikia kwenda Kapernaum ni 13 kilomètres. Niambie kilomètre ya Goma na Saki ni payue. Kilikia ndo pafikaka. Unasentir que mtu yuko anazunguruka mu vya ovyo parce que hana Kristo, hana baba. Hautajiposer des questions mbele ya Jourdain wakati baba yako alifungula na koti na woko na koti. Utautiliser même système yenye alifanya na utapita, unajua babangu anaanziaka hapa na mimi ndaenda pale. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake hapa? Nipe amen mara tatu, utahubiri sana siku moja. Nipe amen mara tatu, mimi nakuona Etats-Unis uko nafanya kazi. Praise the mighty Lord. Malizia niseme hivi. Usifurahi kuwa na baba mwenye weikalaka kumigulu yake. Parce kuko tofauti ya kuzala na kuchunga. Au moins nipate crise kumigulu ya baba, mais nisipate crise inchi ya mbali kama mwana mpotevu. Parce que kumigulu ya baba hata crise iko, héritage iko pale. Usienda unaka kuko mhubiri mwandaka hubiri mahubiri tu yenye aligobaka ya une semaine. Sasa wakimwambia tunakuongezea 2 semaines. Aseme nagonjwa, sitaendelesha. Ndio maana mtu wote mweko kwa baba anasomaka. Tout fils, c'est un disciple. Tout fils, c'est un protocole de son père. Mon père spirituel, c'était comme un chef pour moi. Alikuwa ananitenga sana taka. Na waambiaka tu alinitengaka juu ya kuangalia match. Tuko naangalia match ya Zaire, mie naye Zaire na Yaza tunalalamika. Naye analalamika. Mimi ananiambia wewe una exagéré. Na ndakutenga. Nafikiri ni blague tu ya mumatch. Deuxième bis kulalamikaka tena, mais yeye akalalamika. Sasa le remarque mimi namuona kafa tu hivi. Saa ya kutoka mculte jeudi akasema huu mhubiri mwenye mko mnatapa si moi mimi namwexcommunier. Alifanya nini? Aseme anajifananisha na ulimwengu wa sasa. Nikatambia watu tulikuwa naye. Mimi nikasema nakufia hapa. Et puis ce n'était pas de la blague. Mimi ndio nilikuwa nahubiri semaine ananitosha 6 mois ku bande de réserve.
Namfuata mu 4 mois, mimi naambia mzee, sisha kwa 4 mois. Nilalamika tu ase nataongeza dimo, naambia tuache. Tuache bakie les 6 mois. 6 mois après, njoo ananitengula anasema sa raison. Tulikuwa naye kuangalia match ili nichunguze imani yake. Bongo njoo vile timu yetu ikajaza, akalalamika, ndo nilimtengaka. Akanipa nihubiri. Na kama huko siku mingi ya uhubiri, banakupatia uhubiri na ulikuwa unaomba, nguvu ya Mungu inakuwaka mingi sana. Basi mi jeunesse yangu haikuwaka ya bukaramusi. Kuko Mungu analipaka fidelité. Haikukuwa ya hypocrisie. Mie mwili yangu yaingiaka kwa alcool. Mungu anaiwaka maisha ya mtu yote. Jeunesse yangu mpaka leo mimi naitamani. Napanda kwa batu wanaanza lia banajazwa. Nikasema haki leo via atafurahi. Ile tu panda kwa madhabahu. Ambia tu ale munyamaze, munyamaze. Uko nalia nini? Njoo anaangalia pale sasa kanisa iko nakudanganya. Haujue kitu, hauko kitu. Maisha kudharau mpubliki. Nafika mu bureau mule anaanza ni corriger. Ulisema Yesu. Pasho sema Yesu Kristo. Mimi naambia nilisema sio ulisema Kristo. Kristo. Tukuma correction mwenye haina sens. Or bien peke ayo ubiri. Ni ma conseil tu. Tunaona mahubiri ya sitaki niseme makanisa. Mtu anajazwa yeye peke. Haleluya! Yesu akateswa. Semeni amen. Ho! Unaangalia vie kao. Me vie kuna ni corriger. Vie kuna kia niambia hauyajua kitu. Basi na nyamaza. Kutoka tu nje pale batu kunitapa. Apôtre, utashinda bonke. We unatujenga hivi na satoka kunitapa ya ovyo. Vya ishasema. Di. Siku mwaka ni piégé 98 $700 ilikuwa franga mingi. Mere mwaka kia na $700 ya chakumi akanipatia, akanambia situmaini yake baba yako wa kiroho. Wewe njoo kuna droit ya kukula ifranga. Et puis baba yako wa kiroho haombake tena. $700 ya 98. Tena ile ma $100 ya zamani. Ya kwanza tu kanionyesha Afrique du Sud. $100 ya pili kanionyesha tu maisha yanaendelea. Ya tatu kaniambia unaweza wewe hapa. Ya nne kaniambia njoo kuinuliwa hii. Ya tano kaniambia hata roho na akili. Ya sita kaniambia kwanza nakutesaka. $700. Nikamata nitia mpoche, machozi naanza vuya. Roho inasema hauna droit ya kukula cha kumi, babako yuko hapa. Naenda mubiro, naambia mzee kuma niletea cha kumi yako hapa, anaambia ni ngapi? Ni 700. Ananipatia mkono ase, mimi ndio nilimtuma. Tukukamate. Asa unaona hii mahubiri unahubiri yaka hapa petista kufichika, Mungu ashaniambia utakuwa mhubiri wa nguvu kunishinda. Mimi nilikuwa nafanya vile juu nivunje kiburi mweye. Hata siku nilikutengaka unisamee. Nipenda tu niangalie kama unanipendaka. Usiishi na mtu mwenye yapimaka pimaka. Kwa tu mkitaka tu $100 hapa anaisimamia hivi. Sasa nasema nitasimama kwa zamu yangu nione gisi saa itatenda. Huko mtu kwa tembea munjia barabara banatupa liani tu ya bazoka. Kutupa tu le papier paf mtu makairukia. Pa! Shakaangalia nyuma nikamwona nikamwambia haiko franga. Ule angia chaka ule. Mwambie kuzaliwa haiko shida lakini kuikaa. Esia kuna mtu mwiko unabarikiwa? Kukaa. Esprit. Kuko wapeti mwa unapenda ukuwe disciple ya mtu na unamkritika.
Hauyekala karibu na mtu. Kuko tofauti ya mahubiri ya kutelefone na mahubiri ya face. Est-ce que téléphone namaliza maneno? Il y a des conversations yenye hawezi ifanya ku téléphone. Même à la radio, c'est impossible. Même à la télévision, c'est impossible. Il y a des conversations qui nécessitent la présence. C'est-à-dire, c'est une obligation. On se dit, ah, tout ongea au téléphone, faut tufanye nini? Parce que mwenye uko naona unaelewaka vya natasema. Kama unapenda ukoroga na fiancé yako, mwandikiane ma message. Parce que message haina son. Ule ashaona. Anakwambia ule ni victime déjà. Message haina son. Unaweza tuambia mtu. Sasa lakini inakuwaka akili ya bupumbavu. Message ni bupumbavu. Shetani anaenda ongeza sauti kule. Unakuwa pumbavu. Naona mtumia ingine pepo. Kufa ta kesho. Fata tate yako shetani. Me mungelikuwa munaonge. Ndio Yesu anasema ndugu yako akikosa mtafute, mfanye nini? La présence c'est une solution ma problème ya mingi sana. Sasa mahubiri ya kutelefone hawezi elewa sa mahubiri ya présence. Iko sa mtoto mwenye alikomala na biberon. Malikomala na kifua biko sawa? Mie nilikomala na biberon. Sasa unasema kuna bisirani bisirani comprendre. Affection ya mama sikuipataka kifua. Mesha kitakuwa tu kikue makonzo parce que ile kifua ya mama. Kuko batu wenye ukiona ma reaction zabo usikuwe na jije. Batu wanatoka mbali. Niko na pasteur mmoja alivuta bangi maisha yake yote, kisha akaokoka akaacha bangi. Mais mpaka leo bangi ya mwachaka. Anachomoka na fai mkanisa. Peji. Peji mimi kumwanga makofi. Pastor anaweza ongea hivi haye. Feeling. Niko na mwingine pasteur Bukavu, Kalupa, mnajua Kalupa? Alikuwa mzee Joy. Alikuwa musicien. Alikuwa anafanya musique profane. Sasa aishaokoka, ni pasteur, ni grand compositeur. Tulikuwa naye hata Mozambique. Ndio mwalimbaka ile parapanda, eh? Parapanda litalia siku za mwisho. Zake zile zote. Sasa Sayuni ni fasi kwenye condition ya kwanza usicheze. Usicheze. Maana wanasemaka muimbe na muko nitaenda mbinguni kwa baba nitacheza. Sasa yeye muziki tu ikipiga naanza. Pastor ananyota sasa, unaona muziki ya mtokaka. Sasa tunaokokaka sawa, maorigine zetu na masouffrance zetu na mabilonda zetu kuko sasa inafataka mtu. Batu wengine sashie tuko na besoin ya upendo parce que tuliirataka upendo. Sasa unaambie wewe uko na besoin wa kuembeleza, kisha unapata mwingine kuna besoin na mbembeleze, na atambeleza mwingine. Kade unaoa kadeti. Mtakuwa nyang'anyana madrape. Nipe huku siko mamako. Sasa mi imenipa hekima ya kujua kila mtu alitokea fasi fulani. Na tukiishi pamoja, mi sipendake stress mon cher. Make mi hata gari nataka ni stresse. Mimi naita mtu, naambia uko na gari. Nilikuwa na gari moja pale ya vert petrol, Jeep. Naambia mtu uko na gari. Gari ya bei za kwa $13,000. Nilikuwa nenda nayo nenda msoko nikasema inanisumbua sana, nikamwambia kamata hii gari. Nifanye kamata kontake hii. Tuarege naenda. Nilikuwa na gari moja blue ciel ka Mercedes. Hupi nini natoboka kidogo na kidogo. Sasa niko na stress ya mapepo, stress ya mandoto. Unamule mu bureau Wakristo wake na huruma. Kwa mwana kiatu mbona anipatia ndoto ya desert. Nishalala, meko nanielezea tu. Njoo vile nikalota ti. Niko nafaa hivi. Ananilamusha. Papa, Unalala. Mnaambia niko hapa siamaliza hata. Nikaona cheval na vala godio. Sasa bila vyote mkichwa ya mtu ni charge. Nikaambia petit moi kamata hii. Sasa mie sipendake kitu ya kuni wewe uliona mama yako, mimi sikuona mama yangu. Wewe uliona baba yako, mimi sikuona baba yangu. Wewe ulinyonyaka, mimi sikunyonyaka. Wewe ulikomalishiwa, mimi nilifukuziwa. Donc bilonde iko trop. Faraja yangu mwa tu ni presence ya Mungu. Ndio unajisikia tu naona kwa saa mtu pesa makonzo ni makonzo. Mais dans la présence de Dieu, c'est là où il y a ma consolation. Mais à part présence ya Mungu, sina ingine faraja. Ambia mwenzako ukijua mtu alitesekaka, jifunze kumubembeleza. Roho Mtakatifu akupe neema kesho ukwe wa kwanza. Paske niko nataka kwenye utaenda siku moja baone nguvu ya Mungu ndani yangu, ndani yako, baone hii mafundisho ndani yako, baone hii neema ndani yako, baone hii mahubiri ndani yako. Sema inawezekana. Na mtu wote batapendaka kustresse sana. Hey, distance. Linda moyo wako kuliko na usumizake roho yenye nakupendaka sana. Mwa hii dunia ya leo unaweza penda mtu mwenye hakupendaki, kisha naona pendewa na mtu mwenye na wewe upendaye. Sasa ukipata mtu mwenye unapenda na anakupenda, mchungane vizuri. Tusimame kuomba Mungu.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.